Kijana, maisha iko inaniendea hivi saa hii. Saa hii maisha imekuwa ngumu. Saa hii ona saa hii mafuta inaongezeka kila siku, kila siku, kila siku mafuta inaongezeka wallahi. Maisha ya saa hii imekuwa ngumu seriously wallahi. Hata sijui kijana wangu mahali ako Nairobi ako aje. Hmm? Sasa kama sisi tuko ushago hivi tunasumbuka hivi, what about kijana wangu ako Nairobi? Hmm? Mara wanakata tax, mara nini, mara nini. Na unajua nilikuwa na kijana mmoja peke yake. Na sijui vile sasa hivi kijana wangu anasumbuka wallahi. Hmm? Enzi zetu maisha haikuwa hivi. Hmm? Maisha ilikuwa cheap. Kila kitu ilikuwa normal. Na sasa hii maisha imekuwa ai, hata ni heri tu watu wakufe, waachane na hii ulimwengu wallahi. Kwa sababu hii ni stress tupu. Hmm? Hii ni stress tupu wallahi. Hii ni stress tupu. Hii ni stress tupu wallahi. Sikuwadanganya. Hmm? Kijana wangu ako na shida Nairobi. Hmm? Inafaa kuna siku niende nimtembelee kijana wangu. Hata nimesoma hii gazeti hata haina hakuna chenye inani ni ma stress tu. Hebu nipigie kijana wangu. Yes. Otieno. Baba, nilikuwa nataka nikuje nikutembelee Nairobi. Eh. Nilikuwa nataka nikutembelee Nairobi hapo. Nijue mahali unakaa mtoto wangu. Unajua wewe ni kijana wangu mmoja na sitaki ukae mbali na mimi. Lazima nijue mahali uko mtoto wangu. Yes. Eh. By saa 6 nitakuwa around. Yes, mtoto wangu. Eh. Okay, okay, okay. Nataka tu nijue mahali una stay. Unajua siku hizi maisha imekuwa ngumu mtoto wangu, lakini sasa inabidi tu nikuje nijue mahali mtoto wangu anaishi. In case kitu inaweza fanyika naweza kuja nijue mtoto wangu alionyesha anaishi hapa hapa. Yes. Eh. So by saa 6 utakuja kunichukua country bus. Unajua mimi sijajua huko.